Nataka tuangalie neno katika kitabu cha Zakaria. Tuone inatuambia nini. Hii neno hiyo ya Zakaria, kuna wakati nilihubiri miaka mingi sana iliyopita huko tukiwa huko chini. Na wakati lakini leo najihisi ni kama ndani yangu kuna mambo mageni ama kuna mambo mapya. Kwa hivyo nitaomba hiyo neno tuiangalie siku ya leo, tujue inatupeleka namna gani na tuone tunahusika namna gani siku ya leo na hiyo neno. Shauri itatufunza mengi. Zakaria, nataka tuangalie kitabu Zakaria 2. Nafika hapo 2 kuanzia hapo 1.
Ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ ũgwete rũrigi rwa gũthima naruo na guoko gwake. Ndĩrakĩmũũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? Nake aranjokeria atĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalemu, nyone ũrĩa wariĩ warĩo ũigana, o na ũraihu warĩo.
Bwana asifiwe. Leo sitaki tuongee Yerusalemu ile tunaambiangwa. Nataka kuongea juu ya roho ya kila mmoja wetu. Katika hali ya watesi wetu na katika hali ya wale ambao wanatupimia. Kuna wengine tulipimwa na wengine wakasema hawatafika kiwango fulani, hawatazidi, kuna wakati wataitwa wabarikiwa. Wengine tulipimwa kiasi ya kwamba hata saa ile tunatembea ni kama wafu wakiwa wanatembea wakiwa na uhai. Na maneno yao mengi hunena vibaya sana juu yetu. Kuna kitu ya ajabu wakati unapatana na mtesi wako, especially ukiwa wewe ni mtu wa kiroho, na yale ananena kuhusu wewe, ananena yale ambayo unajua kama imekulemea. Hakuna kitu ya ajabu na hakuna kitu inaleta uchungu kwa binadamu kama wakati unajua labda unatembea njaa na unasikia mwingine ananena kuhusu ya kwamba kuna siku utatupiga magoti ili tukupe chakula. Already unaanza kuuliza Mungu wako ni wapi ulienda ukaniwacha. Hakuna kitu ya ajabu kama wakati dhihaka zinaletwa kwako na on the other hand Roho anakuambia walikutendea. Na Mungu ni mwema na mtakatifu. Shauri hata wakati unanenewa hayo yote dhihaka, huna hiyo nguvu ya kujiulizia. Mara mingi unanyamaza. Mara mingi unabaki ndani yako ukiwa umewachwa chini sana. Mara mingi unawachwa chini yako ukiwa ni kama unauliza Mungu wangu ni mpaka lini? Lakini leo nataka kuhubiri neno nikiwa na ujasiri. Shauri asubuhi ya leo amekuja na kutuambia wale ambao walitupima, wale ambao walisema hatutafika kiwango fulani, ametufungua. Amen. Kwa hivyo leo nikihubiri naenda kwa maandishi na yale ambayo imetajwa na Roho asubuhi, uone hakika Mungu ni Mungu. Amen. Kwa hivyo hapa tunaona neno inanena kuhusu mtu mmoja. Na huyu mwenye alikuwa anaonekana inasema, kisha nikatazama juu pale mbele yangu alikuwepo mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Kwa hivyo aliona mtu mwenye kamba ya kupima mbele zake mkononi mwake. Hii kamba si nyumba ilikuwa inapima, si barabara ilikuwa inapimwa, si choo ilikuwa inapimwa mahali ipimwe, bali ilikuwa ya kupima roho za binadamu. Na leo dunia imekuwa mbaya, watu wengi wamepimia watu njia zao za mwenendo. Nimeshawakuta mara kadha kadha na ikawa sijawahi jibu. Na nikaambiwa kwamba wewe Wanderi, unajua ile kazi ungestahili ufanye wewe kwako, wacha kuingia mambo mengi. Ungetafuta pikipiki ufanye kazi inalingana na wewe. Na mimi sijawahi jibu, ni nyamaza, sijui ingawa naongea hiyo sijajibu. Na huwa nanyenyekea na nyamaza. Na nakumbuka hata ile nafanya si ya kwamba nilibarikiwa na mtu, ni Mungu amenibarikia. Kwa hivyo yangu nimeona ni kama kwamba kuna kipimo iliwekwa mahali. Na nikirudi nirudi pale nione kwa mambo nimeshawahi ongelea siku nyingine nikiambiwa kwamba kuna siku wewe na bibi yako utapiga magoti mtuombe chakula. Naona kama kuna kipimo ilipimwa lakini siwezi jipigania.
Na hapa naona na mwandishi akisema aliona mtu amebeba kamba, na hiyo kamba kupimia mkononi mwake. Nikamuuliza, unakwenda wapi? Akanijibu, kupima Yerusalemu kupata urefu au upana wake. That means hakuwa anapima urefu na upana wa Yerusalemu ili iendelee mzuri. Ilikuwa inapimwa ili naye aweke kipimo yake. Hawatafaulu kupita hapa. Duniani tuna shida mingi. Kuna wale wamekuwa werevu sana kidunia katika hali ya kufanyia wengine wabaya. Kwa hiyo tunasemaga mohegereire kweli na ariage. Na siku ya leo Mungu ni mwema, amekuja kutukomboa, ametuletea urejesho. Kwa hivyo nataka tuangalie inapimwa namna gani. Hebu endelea pili, endelea tatu.
Na atĩrĩrĩ, mũraika ũcio tũraranagĩria nake aroimagara. Haragĩcoka haroimagara mũraika ũngĩ aramũthagarĩra. Arakĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio ũmwĩre atĩrĩ, Jerusalemu guothe kũrĩtũũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte.
Bwana asifiwe.
Ona ng'ombe ikaingĩha kuo.
Bwana asifiwe. Kisha malaika aliyekuwa alizungumza nami akaondoka. Malaika mwingine akaja kukutana naye na kumwambia, kimbia umwambie yule kijana, Yerusalemu atakuwa mji usio na kuta kwa sababu ya wingi wa watu na mifugo iliyomo. Hapa tunaona kuna mwenye alikuwa anapima Yerusalemu. Kuna mwingine anasema Yerusalemu haitapimwa. Leo Mungu amesema roho zetu hazitapimwa. Baraka zetu ambazo ametupokeza hazitapimwa binadamu. Tutabarikiwa na Mungu kulingana na mapenzi yake. Hatutaenda kuinamia mifanano ili tubarikiwe. Hatutaenda kuomba shetani ili tubarikiwe. Ni Mungu anatumia na kipimo yake. Na kipimo ya Mungu ndio tumekuja kutafuta. Watu wa Mungu, miaka nenda rudi, tumeimba wimbo moja. Ni wakati imefika asubuhi ya leo tubadilishiwe wimbo, tubadilishiwe mwenendo wetu, tubadilishiwe yale ambayo ilikuwa imekukumba. Kama ulikuwa kwako inasemekana watu hawawezi olewa, amini wataolewa wakati huu. Kama ilikuwa inasemekana kwako gari haiwezi fika, itafika wakati huu. Kama kwako magonjwa ndio imetanda huko, imeondolewa siku ya leo. Kama kwako kumekuwa na ukiwa fulani, hiyo ukiwa umeondolewa siku ya leo. Hiyo ndio Yerusalemu, neno inatuambia haitapimwa. Malaika anasema Yerusalemu haitapimwa. Katika hali ya kupimiwa Yerusalemu ilianza hata in the Old Testament. Old Testament kuna watu walipimiwa Yerusalemu yao. Na ningetaka ningeomba tuingie kitabu ya Samueli. Kitabu ya Samueli. Tuone naye inatuambia namna gani. Kuna ukisoma Biblia utapata kuna watu walipimiwa Yerusalemu ya hata kitambo. Tuende hapo 16. First Samuel. First Samuel. Samueli wa kwanza 16. 16 alafu kuanzia hapo 10.
Jesii akĩhĩtũkithĩria ariũ ake mũgwanja harĩ Samueli. Nake Samueli akĩĩra Jesii atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya.
Hebu endelea.
Hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩũria Jesii atĩrĩ, ĩ ciana ciaku ciothe irĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩhatigarĩte ũrĩa wa kĩhinga nda, na atĩrĩrĩ, e rũũru. Samueli agĩkĩĩra Jesii atĩrĩ, rekania agĩrwo, nĩ ũndũ tũtiikara thĩ o nginya ambe oke.
Endelea.
Agĩkĩrekania, nake akĩrehwo ho. Nake agĩgĩkorwo arĩ mũtune na akagĩra gĩthiithi, agathakara mũno akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe.
Bwana asifiwe. Tusome kwa Kiswahili. Neno inasema hivi. Yese alikuwa na wana saba. Aliwapitisha mbele ya Samueli. Lakini Samueli akamwambia, Bwana hajachagua hawa. Mwanzo nataka tuangalie Samueli alikuwa ametumwa kumwagilia mfalme mafuta. Lakini hapa tunaye mzee. Nataka tuangalie mtu ako na watoto saba. Na hao watoto saba wote ameona na walijua ya kwamba Samueli ni mtumwa wa Mungu. Tuseme kama kwa mfano kama Bishop Plaza atumwe mahali apate mtu akiwa na watoto saba. Na mbele ya hiyo watoto ya huyo baba mwenyewe anajua ni watoto saba, lakini wale anaoamini ambao wanaweza kuwa kufika hiyo kiwango ni wa sita. Mmoja ni kama ameweka mpaka, hawezi fika huko. Na ndio dunia leo iko. Tunaona Mungu naye akisema hakuna yoyote hapa. Na inafika kiwango inakuwa kama furugu wakati Samueli anauliza kunaye mwingine. Na neno inatuambia kwamba Yese alikuwa na wana saba, aliwapitisha mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Bwana hajachagua hawa. Hivyo akamuuliza Yese, je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, bado yuko mdogo kuliko wote, lakini anachunga kondoo. Samueli akasema, tuma aitwe, hatutaketi mpaka afike. That means already kesi ya Daudi ilikuwa imekatwa. Yeye katika mbele zake za baba alimsahau kama ako na mtoto mwingine. Hakuona kama anafika kiwango kwa kumwagilia mafuta. Dunia ya siku ya leo kuna watu hawajafika kuitwa ile jina wameitwa. Na ndio unaona ugomvi umejaa katika manyumba. Kuna wale wanaonekana wakiwa na nguvu sana. Kuna wale wanasemekana oh, ameitwa kwetu. Kuna wale wanasema ameitwa kwa mahali nimeoa. Na kuna wale ambao tunasema tangu utotoni wake anaonekana akiwa mtu wa ujasiri wako na nguvu. Lakini mbele za Mungu utuambia anaangalia roho. Kwa hivyo wakati huu ni wakati Mungu anataka kudhihirisha kwamba Yerusalemu yake haitapimwa. Na kwa Yese anataka kujidhihirisha kwamba yeye ndiye anachagua. Amen. Kama vile siku ya leo ndiye ametuchagua. Hatujachagua nambari zetu. Hakika si wengi wanashiriki hapa nambari zao. Wengi wao wanashiriki ni mtu mmoja mmoja. Wale ambao mtu wa Mungu amewaita. Na ndio katika hali ya manyumba zetu kunayo vita ambao haziishi. Hiyo kanisa mnaendaga, hiyo mahubiri mnahubiriwa, hiyo kanisa yenye si ya maana, lakini mbele za Mungu inaitika kanisa. Amen. Basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu, mwenye sura nzuri na umbo la kupendekeza. Ndipo Bwana akasema, inuka na umtie mafuta, huyu ndiye, huyu ndiye. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ingawa hakuhesabiwa na baba yake, Mungu alikuwa amehesabu. Kama vile siku ya leo wengi wenu hamtahesabiwa, lakini Mungu aliwahesabu. Na hiyo ndio furaha kuu kuliko wakati anahesabiwa na Mungu. Wakati anasema amefungulisha na atalipa na restoration imekuja, ni kurudishia nyinyi vitu zile alikuwa amembarikia. Si dunia inarudishia nyinyi, lakini Mungu anarudishia. Na pia ni Mungu alikuwa amempokeza. Kwa hivyo siku ya leo tuko na furaha, sio kwamba Mungu ametukumbuka. Amen. Lakini ulikuwa umesoma? Okay, soma 13 peke yake.
Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuuma mũthenya ũcio. Nake Samueli agĩũkĩra agĩĩthiĩra.
Basi Samueli akachukua ile pembe ya mafuta na kumtia mafuta mbele ya ndugu zake. Kuanzia siku ile na kuendelea, Roho wa Bwana akaja juu ya Daudi kwa nguvu. Kisha Samueli akaenda zake Rama. Hapa tunaona huyu ametimiza ya Mungu na ameondokea. Hakufuatilia. Kama vile siku ya leo haistahili ukishafanya ya Mungu ufuatilie. Huko kwingine washapea Mungu nafasi. Hebu soma kwa hiyo the same chapter. Hebu 16, hebu soma 7. 7 peke yake.
No Jehova akĩra Samueli atĩrĩ, tiga kũmũbara gĩthiithi kana kĩũga kĩa ũrĩa araihĩte, nĩ ũndũ nĩndĩmũregete. Nĩgũkorwo Jehova ndonaga ta ũrĩa mũndũ wa gũkũ thĩ onaga. Mũndũ wa gũkũ thĩ abaraga one ũrĩa mũndũ atariĩ akĩonwo na maitho, no rĩrĩ, Jehova abaraga ngoro thĩinĩ.
Amen. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame sura yake wala kimo chake, kwa kuwa nimemkataa.
Bwana hatazami katika vile vitu mwanadamu avitazamavyo. Mwanadamu hutazama katika sura ya nje, lakini Bwana hutazama moyoni. Furaha yetu ni moja, haangalii sura zetu. Furaha yetu ni moja, yeye hajalishi vile dunia inatuita. Furaha yetu ni moja, yeye wakati inakuja kubariki, hakuna kikao wanakaanga na binadamu. Kuna wakati tuliambiwa na Mungu hapa, na Roho wa Mungu hapa, Bwana hajawahi kaa kikao moja na shetani. Na dada aliana duira. Kwa hivyo sasa tunastahili kufuata Mungu wetu tukijua kwamba hakuna pingamizi itasimama mbele zetu. Amen. Turudi sasa mahali tulikuwa. Hiyo ni kutoa kwa hiyo kwamba zile kamba hupimwa. Ulikuwa okay. Okay, tulikuwa tumeona ya kwamba Yerusalemu haitapimwa na Yerusalemu itazidi kuwa na vifugo na kubarikiwa na Mungu. Tuendelee tano sasa.
Tondũ Jehova ekuuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndĩrigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo.
Bwana asifiwe. Tusome kwa Kiswahili. Inasema, mimi mwenyewe nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka, asema Bwana, nami nitakuwa utukufu wake ndani yake. Wakati hapa Roho asubuhi alikuwa anasema, si miji yetu tuambiwe imelindwa, yale manyumba tumeishi tuambiwe imelindwa. Hatukuambiwa kuna ukuta ingine itajengwa ilinde. Yeye mwenyewe already amekuwa ukuta yetu. Anajua kufinyika tumefinyika, anajua magumu tumepitia, anajua kilio tumepatana naye. Amejua ya kwamba kuna mengine tumeitwa majina makubwa ya hii dunia, na amesema hiyo majina amekuja kuyafuta siku ya leo. Kwa hivyo kuna ukuta Mungu ametokea ndani ya nyumba zetu. Amen. Na hiyo ukuta ndio tunastahili kujua kwamba hatutaogopa tena, hatutakuwa watu wa kwenda kama tumeangalia chini hivi, hatutakuwa watu wa kujishikanisha hivi. Tutakuwa watu tukisimama mbele za watesi wetu, tutasimama tukijua kwamba Mungu yu ndani yetu. Na Mungu akishatushindia vita, already hiyo tumewin. Hakuna kujiuliza maswali. Miaka ya zamani kuna wakati moja ilikuwa singepita kwa barabara katikati ama kando ya barabara. Shauri kuna mtu mmoja aliniambia utakuja niona mimi. Lakini kuna jambo moja kwa maono nikuja nikaambiwa na Roho wa Mungu. Na akanena akaniambia. Kwanza nikaletewa mtu akiwa na prado kubwa sana, mtesi wangu. Lakini nami nikaletewa na kagari hii tulikuwa tunafanya siku hizi taxi Uber tudogo. Wakati huo by that time hiyo gari zilikuwa kidogo size hiyo. Na nikaambiwa na Roho wa Mungu, unaona ile gari unatembea ilikuwa ya white. Na mimi nikadoka nikadoka nikaambiwa, na wewe unatembea kadogo hivi. Wewe ni wa maana kuliko ile yule kwa ile prado. Mbele zangu mimi simjui, najua wewe. Na wakati na nikaambiwa usije ukaogopa. Lakini by that time kulingana na shida zilikuwako, na yale nilikuwa napitia, by that time ilikuwa kulala njaa wakati mingi, kupitia kwenda nguvu mara mingi, kuja kanisa ilikuwa shida. Hata kujua kesho itakuwaje sikuwa nafahamu. Na tukakaa na Mungu akaja siku moja akatoa maono mengine. Na by that time Roho wa Mungu aliniambia, aliniona kama niko mahali kwa hoteli na nikapata yule jamaa. Wakati nimuona nikaanza kurudi nyuma, nikaambiwa jaribu nikuaibishe. Wakati nitapatana urudi nyuma nitakuaibisha. Lakini ukimuona utembea bila na ujasiri, nitakuinua, nitakupigania. Na hakika ilikuja kufanyika. Niliona niko hoteli, tulikutana mahali kuna karamu. Na mimi kuingia kwa sababu watu walikuwa wamekaa nyuma ya nyumba. Wakati nilipiga mlango hodi hivi, macho yangu kitu ya kwanza iliona mtesi wangu. Na nilistuka nikasema, uliniambia nisiogope nisiaibike. Hakika nilimsalimia kwa ujasiri, na from that time uwezo wa Mungu umeonekana. Nguvu za Mungu zimeonekana juu yangu. Siku hizi ukipatana simuogopi. In fact, yeye ananyenyekea mbele zangu. Si ya kwamba ni gari niko naye, si ya kwamba niko na mambo makubwa, lakini akiniona kuna kitu anaogopa. Vile niambiwa wakati utamuogopa nitakuaibisha mbele zake. Lakini wakati utatenda ujasiri nitakuinua. Hakika ameinua. Nimemuona kwa njia tofauti. Kiasi ya kwamba tukipatana hata ananisalimia kama ameinama hivi, ana bed kidogo. Ni mtu anaweza kuwa milionea kwangu, lakini mimi sina yeye milioni, lakini yeye ananyenyekea. Kwa hivyo neno la Mungu ni A and amen. Amen. Kwa hivyo yenye tunaambiwa Katika hali ya umwili unaweza fikiria itakuwa kweli, lakini usifikirie, usirudi nyuma. Fanya kama mapenzi yake. Ngojea hao wengine ajidhihirishe. Tembea kama vile ametuahidia. Fanya tu yale ya Mungu peke yake, ya ulimwengu achana na ibaki nyuma. Na hakika ushindi utakuwa kwako. Amen. Kwa hivyo hapa tunaona hapa kuna jambo tunaona. Atakuwa ukuta kwetu, na hakika vile ametuambia atakuwa ukuta kwetu, atakuwa ukuta kwetu. Kuna vita ametupigania, kuna umbali ametutoa, kuna ushindi ametupokeza, kuna mambo ametenda kiasi ya kwamba tukipita watu wanasema haya, kumbe bado uko sawa. Niko sawa. Na hatuongeagi, hatusemi hatutaweza, tunasema tutaweza. Utapata hiyo pesa? Nitapata. Utaweza? Nitaweza. Hakuna mambo mengi tunaongea. Jaribu ulete hiyo pesa, kesho utapata hiyo pesa nitakupatia. Shauri, kuna ujasiri Mungu atuweka ndani yetu. Tunakiri ya kwamba tutaweza. Si ya kwamba tunaweza sana, lakini ni aibu, tunaogopa tusiaibishwe. Akiwa ndani yetu hatutaibishwa. Kwa hivyo ni vyema kutembea na vile Mungu anasema. Ni vyema kutenda kama mapenzi ya Mungu. Ni vyema kuiga yale Mungu ametuahidia. Ni vyema wakati hata unakaa unawaza peke yako. Hata kama kuna ugumu unasema, lakini si Mungu aliniambia hivi na hivi. I'm expecting whatever ulisema. Unaweza kuwa hujui mengi, lakini unajua ile neno amesema ni ukweli. Amen. Twende ya 6 inasemaje?
Atĩrĩrĩ, ta iguai ũrĩa mũkwĩrwo nĩ Jehova. Wĩhĩkei mũũre muume bũrũri ũcio wa mwena wa gathigathini, tondũ nĩndĩmũharaganĩtie ngamũkinyia o ituri-inĩ cia thĩ, o kũu huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga.
Njooni, njooni, kimbieni, mtokeni katika nchi ya kaskazini, asema Bwana, kwa kuwa nimetawanya kwenye pande nne za mbingu, asema Bwana. Kaskazini yetu ni mahali ni tuondokee mambo ya ulimwengu, ama yale mambo haipelekani na Mungu, ili tuweze kuyapeleka na Mungu, ili wakati Mungu anataka kutumia tumie kwa njia zake. Hatuwezi shika ya dunia na ya Mungu iwe tutapatana naye, inakuwa ngumu kidogo. Shauri dunia kuna yale inafanya ndio yake, na sisi kuna yale Mungu anafanya. Kama wakati tuko naye ni wakati ambao hatuelewi dunia ni namna gani. Ukiingia kwa kijiji ni wetu wa mudhuri kiaje, ulitoa mbuzi. Zingine waambia mtu hapana, mimi si wa upande hiyo, mimi ni upande wa Mungu. Lakini wao hata huko tunaomba Mungu, lakini yetu si kufuata yale. Hiyo ni kazi kazini ambayo tunaambiwa tutoke. Yetu si kufanya yale wanafanya. Yetu si kuingiana na wao. Hii nyama, ukitaka nyama enda kwa buchi ununue ukule. Wachana na hii ya kuambia kila wakati mnatoa toa dua. Hakika hiyo inakwaza Mungu. Na Wakristo wengi wameingia katika hiyo mtego. Ati ukisipoingiana nasi wakati utakuwa na shida, hatutakupeleka kulipa dauri. Hatutakupeleka ukiwa na shida, hatutaongea mambo yako. Kesi yako hatutakuja. Lakini jua kuna mmoja anaweza kusaidia, ni Mungu peke yake. Tunaweza ishi bila kesi tukiwa Mungu ako juu yetu. Tunaweza shindaniwa kesi mingi sana Mungu akiwa juu yetu. Mambo ya wazee wachana naye. Usiingiane nao kwamba lazima mkule na mkunywe. Kuna shida mahali kwa wokovu. Wakati mnaenda udhoni kulipa dauri, wakati mnaingia kwa nyumba mnajifungia hapo, ati ni ya mwana lazima mkunywe. Nani alisema hivyo? Wachaneni mambo ya pombe. Wacha wenye wa dunia wakunywe na wakunywe zaidi kama wanataka. Lakini wewe ondokea. Wacha kusema ni kuonja tu. Kwa Mungu hakuna kuonja, kuonja ni dhambi. Kwa hivyo lazima tujitue msalaba wa Kristo ambao tunajua kuna dhihaka. Juzi hapa Mungu alisema kitu ya maana sana. Mahali yako kunaye kuinukiwa. Mahali hakuna Mungu hakuna kuinukiwa. Ya kidunia hakuna kuinukiwa. Ni kusifiwa kila wakati. Wewe ni mwanaume haha. Hakika wewe ni mwanamke sababu unanunua pombe, mnakula mnakunywa, lakini mtu wa Mungu hana hiyo nafasi. Yeye akiongea maneno ya Kristo, unasikia tumechoka mambo ya Kristo. Lakini uzuri Kristo ni yule jana, leo na kesho. Na atazidi kuitwa Mungu. Na hata wakati tutakufa ataitwa Mungu. Kwa hiyo kwetu ni kimbilio letu. Kwetu ni ushindi wetu. Kwetu tukiwa na Kristo ndani yetu, already ametupigania vita. Akiwa ndani yetu, anajua kesho yetu itakaa namna gani. Akiwa ndani yetu, anajua mahali tumefinyika ndiye atatutoa. Mahali tumefinyiliwa atatuinua.
Mahali hatuna atatupokeza. Yale ambayo yako mbele yetu anafahamu. Ni vita ngapi ambavyo mmepiganiwa na Kristo? Si ni mingi? Si kondoo mlichinja. Hamkuambiwa kujeni tukuje ili tumpiganie. Ingine hata unakutana kwa maono unaambiwa hii ndio inafanyika, inapangwa kufanyika. Wakati unapiga magoti unaomba, sio inaondolewa. Hiyo ni busi inatoa kweli. Na hakika anatupenda. Haja tu ni kuwa watii na wafuasi wake wa Kristo. Bila kuangalia kando, kama vile asubuhi nimesema, si kuangalia kando na kando, ni kuangalia mbele. Tukiwa kama askari vile naendanga. Askari kwa vita haangalii upande na upande. Yake tu ni forward, backward never. Na mwisho anaamini ushindi utapatikana. Nasi ushindi wa Kristo utapatikana akiwa hatutagairi neno yake. Hebu angalia vile tulianza kwa hii kanisa kwa maduka tukiwa wachache. Hebu angalia ni wangapi wametuacha. Hebu angalia ni wangapi walinunua kidogo maringo ikaingia na wakaenda. Hebu angalia ni wangapi ambao tunaona kwa YouTube walishikana nasi wakaokolewa, wakatolewa vifungo walikuwa wamefungwa, wakasema Victory sio klasi yao. Wameng'olewa nywele wakiwa bado wanasema wako na Mungu. Na tunaona kwa YouTube mpaka tunaona huruma. Wamepoteza kila kitu na hawajiulizi kwa nini tulipotea na Mungu wapi. Watu wa Mungu ni vyema kuangalia Mungu. Usilie kwa sababu umebarikiwa haraka. Labda ni kukusha unaenda kukusha. Inaweza kuwa utajiri kama vile kikuwa anasemanga chuka na rua ithira na ihenya na rua, lakini ile ya kuja polepole inadumu. Na yetu ya Mungu itadumu. Hebu jaribu kutafakari wale ambao tulianza nao. Ni wangapi walinunua wakati tulikuwa tukiambiwa tuende ubatizo huku, tulikuwa tunapata kama vile naona ngamia zinafuatana kwa laini tukienda ubatizo. Hatunge afford 20 bob kulipa gari hapa. Watu wakashanage. Na mimi hamunge afford kwenda mguu. Hata viatu hamkuwa nazo. Ilikuwa ingine inaingiza makojo huko wakati hiyo choo tulikuwa tunatumia. Lakini siku hizi hakuna hiyo jambo. Kuna wengine walikuwa wanavaa high heel walikuwa kwa hiyo kanisa, walidumu kweli au walienda? Kwa hivyo ni heri kuangalia Mungu amekutoa wapi. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, unaona tunaitika wapi. Kwa hivyo ni vyema kufuata Mungu wetu bila kuangalia nyuma. Yes, miaka ziko. Kuna wakati niliulizwa na mama yangu, nikamwambia Wanderi, bado no wetereire na kaigai waku naye ikarire. Mimi sikujibu nini, nyamaza tu. Sio nione ni maneno amewekwa ndani yake. Na mimi singemjibu. Nimwambia bado nitazidi kungoja Mungu. Na kwa kweli siku hizi labda hawezi niuliza namna hiyo. Kuna kiwango Mungu anaenda akiinua slowly by slowly. Kiasi ya kwamba mkiongea naye anakupea heshima. Kuna wakati ilikuwa ya kwa, kuna wakati mmoja nilienda nyumbani nikaambiwa umekuja nyumbani ukiamka asubuhi uwe unafagia hapo nje. Sikunyamaza, sikukataa, sikujibu. Na unajua kwa vile mtu mfanyikazi ameenda uwe unaosha vyombo. Niliosha na kule kwangu unajua ile uchafu unachukua asubuhi na mwaga. Mimi nikafanya, lakini wakati mmoja kukaja dadangu akamuuliza, mama, hiyo kazi unapeana hapa, huoni huyu ni mzee si kijana? Lakini kupita hapo kuna mengi aliniambia, kwa sababu na mwisho ilifanya nisikie kama ni kama wakati yangu wa mwisho umefika. Na jambo yenye ambalo niliambiwa, nilisikia nikaambiwa, uachane na hiyo kanisa, unaenda utafuta kanisa lingine. Nikamuuliza, wewe unaenda kanisa kwanza? Nikiwa na uchungu ndani yangu, wewe unaenda kanisa kwanza? Siendi juu ya mambo. Oh, lakini sasa umejua mambo ya kanisa kwa nyumba. Nikamwambia akaadi mambo mengine ilifanya nikakasirike. Ati wakati nitakufa hiyo kanisa utaenda. Nikamwambia wakati nitakufa sikufa sasa hivi niende kanisa. Nilikuwa jua mambo mengine. Shauri mimi sijakufa, niko hai. Na hatuwezi andamana pamoja. Kila mtu anakufa wakati yake. Shauri nilishindwa mambo ya Mungu na mambo ya maisha tutaipeleka namna gani? Nikamwambia ukikufa kabla uzikwe bila hata kanisa nitaingia. Na hata ukikufa leo, kesho nitaenda kanisa. Si kwa sababu umekufa, mimi sijakufa, niko uhai. Na nikawa na uchungu mwingi, hata nikaita wale wengine nikamwambia tujadili maneno kwa sababu nasikia kama imefika kikomo. Na wakati tulijadiliana ile mambo tuliongea, ikawa nikabaki kutoka hapo hata nikalia. Na nikaenda mbele za Mungu, nikamwambia Mungu wangu, hii mambo nataka kujua imetoka wapi. Na Mungu ni mwana na ni mtakatifu. Na Mungu huwa tatuthimaga na kiwango. Shauri wakati mmoja kama nimelala tu, niko usingizi kali. Nililetwa maono. Kukakalishwa mwenye alikalishwa hapa alikuwa amekalia jumwa hii ya kienyeji.
Na mama yangu amekaa on the other side. Na Roho akanena akambia yale alinena, nikamwambia huyu mama yale mama yako vile alinena si yake, ni ya huyu. Nikasema asante Mungu wangu, umenijibu. Lakini by that time nilikuwa najihisi kama tungepatana ingekuwa mwili kwa mwili. Haikukuwa mambo ingine. Na haikukuwa ile ya kwamba ati wewe ni dada yangu, wewe ni adui yangu. Lakini Mungu ni hatukupatana. Na siku hizi nikiongea hata hizi na ndani yangu ni kama roho yangu imetulia. Lakini ujue mtu akiwa na shida asikie mambo kama unajiuliza mambo mengi sana. Hakuna kitu kibaya kama shida. Shida inafanyanga mtu ujikose wewe mwenyewe ni nani. Unakuja kwa kanisa unaambiwa umebarikiwa, lakini bado roho imeinama tu. Kwa kweli nimebarikiwa, lakini sina chakula ya kesho. Sina pesa ya kuja kanisa. Sijui kesho itakuwaje. Sijui labda utaniambiaje. Lakini with all those things Mungu amekuja akiinua. Na ametuinua, ametubariki. Na yale amenena siku ya leo, naamini ametenda kuliko vile tulikuwa tunatarajia. Na ametutendea yale ambayo mahali tulikuwa tunajiuliza itafika wakati gani. Leo tutaenda kuweza kwamba itakuja. Restoration imeingia ndani ya nyumba ya kanisa. Na hiyo restoration kila mmoja wetu ashike na akubali. Naamini itakuja fanyika. Haijalishi ilifanywa nini, haijalishi nini ilitendwa, haijalishi walifanya dua aina gani, haijalishi walilipa kiasi gani ya pesa. Yetu imekuja bure. Na hiyo bure ndio tumeshijisikia. Yao ilikuwa kulipa, yetu ni bure. Watu wa Mungu, ni nini mzuri? Ni mahali unalipa na penye wapokeza bure. Kumbuka alitubariki bure na ameturudia na ataturejesha bure. Yetu ni kuomba Mungu tusije tukajiinua, tusije tukajipiga kifua, tusije tukasema uwezo wetu, bali tukaona uwezo wa Mungu. Kuna hatari wakati tumebarikiwa bila kujua Mungu. Tunasemaga through hard working, kwa usiku, kufanya haya na haya, kutenda haya na haya imefanya nibarikiwe. Lakini wakati unabarikiwa kwa Mungu, unajua kwamba hakika ni Mungu anipokeza. Na unakaa kila wakati ukishukuru Mungu wako. Hebu soma 7.
Hĩ, ũkĩra wĩhonokie, we Zayuni, o we ũtũire kwa mwarĩ wa Babuloni.
Endelea.
Tondũ Jehova mũnene wa ita ekuuga ũũ, atĩ nĩndũmĩte harĩ ndũrĩrĩ iria ciamũtahire indo cianyu, nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gũtũũria riri wake, tondũ mũndũ ũrĩa wothe ũmũhutagia inyuĩ no ta kĩũma kĩa ritho rĩake mwene ahutia.
Endelea mpaka 9.
Akoiga atĩrĩ, ngũmathukĩria guoko gwakwa nĩguo matahwo nĩ ng'ombe, nĩ acutia, nĩgetha nĩguo matahwo nĩ ngombo ciao ene, na inyuĩ mũmenye atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte.
Njoo ee Sayuni, kimbia wewe uishie ndani ya binti Babeli. Unajua kuna wakati walikuwa Waisraeli wametekwa nyara na walikuwa watumwa, lakini sasa ni kama mwanzo mpya wakifunguliwa ama wakitolewa kwa yale ambao walikuwa wanapitia. Kwa kuwa hivi ndio asemayo Bwana mwenye nguvu, baada ya yeye kuniheshimu na kunituma mimi dhidi ya mataifa aliyokuteka wewe nyara, kwa kuwa wewe yu wagusaye nyinyi anaigusa bone ya jicho langu. Hakika nitainua mkono wangu dhidi yao ili watumwa wao watekwe nyara. Ndipo watakapojua ya kwamba Bwana mwenye nguvu amenituma. Kwa hivyo mbele za Mungu sisi ni kama jicho, na hakuna kitu inaogopa kama kiuma kia ritho kuhutio. Hata kutokea nini unapata umefunga ama already hutaki iguswe. Kwa hivyo yeye Mungu mwenye kutugusa ni kama mwenye anagusa bone kiuma kia ritho kia Ngai. Kwa hivyo upendo wa Mungu juu yetu ni wa hali ya juu. Upendo wa Mungu juu yetu hauwezi pimwa na binadamu. Upendo wa Mungu juu yetu ni yule ambao hatuwezi hata jua hata kufikiria. Kwa hivyo kwetu ni kuishi kama nilikuwa na njia zake. Kwetu ni kutii jina lake takatifu. Kwetu ni kufuata ni kufanya yale ambayo ametuagiza, ili naye akiwa juu analinga nasi. Amen. Na hatuwezi kuingia kwa mataifa na pia tuseme Mungu yuko.
Yu kwetu. Lazima tuondokee mataifa, tuishi kama watumwa wa Mungu, ili wakati anataka kutumia atumie kwa njia zake, na in the process tutapata anatuinua njia tofauti. Yeye ndiye anajua mahali atagusa hata yale ambayo tulikuwa tumepoteza tupate. Amen. Si umahiri wetu, si yale ambayo tutafanya bidii. Neno hutuambia huwa bariki watu wake hata kama wamelala, hata turegeshea ya ambayo imepotea. Amen. Soma 10.
Ningĩ Jehova egũkwĩra atĩrĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, kũngũiya na ndũhiũ, tondũ ndĩ mũũku na nĩngũtũũra thĩinĩ waku.
Endelea.
Na mũthenya ũcio wakinya-rĩ, ndũrĩrĩ nyingĩ nĩikegiritania na Jehova nĩguo ituĩke andũ akwa, na niĩ ndũũre thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩyo nĩũrĩmenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ we. Nake Jehova nĩakagwatĩra Juda taarĩ igai rĩake we mwene rĩa bũrũri ũyũ mwamũre, o na ningĩ ndarĩ hingo atagacoka gwĩthuurĩra Jerusalemu rĩtuĩke rĩake.
Piga kelele na ufurahi, e binti Sayuni, kwa maana ninakuja nami nitaishi miongoni mwenu, asema Bwana. Kwetu ni furaha tukijua kwamba Mungu atakuwa ndani yetu, atakuwa miongoni mwetu. Yale ambayo tunapitia wakati huu, haja tu ni kuambia kama vile tuliambia juzi, tukienda kazini tumwangie aondoe udhalimu aina yote, aondoe mambo ya uchawi na uganga, na atuone mbele andamane nasi, na hayo yote akiwa ndani yetu, ushindi uko mbele yetu. Amen. Kwa hivyo yetu ni kufuata maagizo ya Mungu. Mataifa mengi yatatenganishwa na Bwana siku hiyo, nao watakuwa watu wangu. Nitaishi miongoni mwenu, nanyi mtajua kwamba Bwana mwenye nguvu amenituma kwenu. Bwana atairithi Yuda kama fungo lake katika nchi takatifu, na atachagua tena Yerusalemu. Ile Yerusalemu amechagua ni ile ambayo iko ndani yetu, ni roho zetu. Yeye sasa wakati watu juu ya Yuda ni mimi na wewe. Kwa hivyo yetu ni kufuata ya Mungu. Yetu ni wakati tunatembea, wakati tunakula na kunywa, wakati tunajivinjari, tusisahau mambo ya Mungu. Kuna hatari wakati umebarikiwa. Kwa sababu wakati mwingi ukibarikiwa shughuli inakuwa mingi sana. Maruga mengi masande mundu ni. Kuna wengine hapo mtaambiwa, unajua wewe ndio unajua kupika chapati sana. Utaitwa kijiji mzima. Mtapatana na Mungu wakati huo. Wakati unaenda kusifiwa vile unajua kupika. Kabla ya kwenda kupika, kuja ukule ya Mungu kwanza. Uende kama umeshiba. Kuja kwa ulindwe na Mungu na kuchunge. Ili wakati unaenda kwa kuhudhuria maruga, utakuwa already ya Mungu umefanya. Yetu wa Kristo si kuangalia kwamba watu wengine watasema namna gani. Jiulizaje ya kwamba na nikigairi neno la Mungu, Mungu atasema juu yangu namna gani? Ukijiuliza mara mingi namna hiyo utajipata kwamba kusema hapana, ya Mungu ni ya maana kuliko yale ya dunia. Kuna wakati mmoja niliitwa mahali on Sunday kama vile Brother Luka alikuwa anasema. Na hiyo Sunday nikamwambia mtu, yule mtu alikuwa tupatane, nikamwambia mimi unajua kanisa yangu nikienda, ni ile nikienda asubuhi mpaka saa 10, saa 11. Kaniambia usijali, hata kwetu kuna kanisa tena ya Catholic unaweza kuja hata saa 2 kama unataka. Na utoke saa 3 na twende tuhudhurie yale tunahudhuria. Kajiuliza, nikamwambia mimi si wa Catholic, nikamwambia hapana, Mungu ni Mungu, wewe kuja. Tutashiriki na tukitoka hapo tuende tukajivijali. Sikujibu, lakini jua sitahudhuria. Kwa hivyo watu wa Mungu lazima tuweke mipaka. Lazima ifike kiwango tuseme yetu ni haya na yetu ni haya, yale si yetu. Shauri, kuna watu wanaamini ya kwamba kanisa ukishashiriki 1 hour umefunguliwa masaa hiyo ingine yote. Kuna wakati nikienda nyumbani nilipatana na watu wawili na wakaanza kuongea, walikuwa wanaume, wakaanza kuongea kuhusu kanisa na waliongea mambo mengi ya kanisa yenye ambao singejibu na sikutaka kufanya kama mimi naelewa. Na mmoja akasema, unajua kanisa yetu ndio kanisa ya nguvu. Nyamaza tu, nikaongea kusikia kanisa ya nguvu. Lakini ushuhuda yenye alitoa juu ya kanisa ya nguvu nilielewa anamaanisha nini. Alisema kwetu tunaingia kanisa saa 2. By saa 3 tumemaliza. By saa 3:30 kwa saa 4 tumecross barabara on the other side. Umeingia kujivinjari kwa club hapo, ukule nyama, ufanye yale unafanya. Na siku inaendelea mzuri, wacha hii kanisa asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo kuna watu wanaamini ya kwamba that 1 hour na urudi uende kufanya yale unafanya, hiyo ndio kanisa. Kuna wengine wanaulizwa, mshinde kwani mnasoma Biblia gani?
Lakini kwetu tunaelewa Mungu anatutendea mambo gani. Amen. Kwa hivyo tusije tukatewa na yale ya kidunia. Tusije tukafuata yale ambayo haipelekani na Mungu. Tusije tukajipata kama wale nilikuwa nasema waling'olewa nywele. Ni aibu siku ya leo. Hawawezi kumbuka walikuwa Victory, tukapewa vitu tuchome zao zilikuwa wamepewa. Na tukazichomea pale kwa shamba ya kilio kule chini. Hawakuona hayo kama ni maajabu. Maajabu ni kuangalia umati wale watu wa ile kiwango wako. Wakati huo hawako kwa kiwango, nafikiria wako chini kiasi. Kiasi ya kwamba labda wanasema Mungu amewaacha. Lakini si Mungu aliwaacha, wao waliwacha Mungu. Walitafuta Mungu wa kiasi fulani. Karibu hata yaende kama walikuwa kufuata kiasi. Kama ungekuwa mtu wa kufuata klasi, ungefuata klasi. Lakini Mungu ni mwema, ulikaa kama vile Mungu alitaka. Ndio siku ya leo tukae kama vile Mungu anataka. Amen. Tufuate maagizo ya Mungu. Si kwamba nikija kanisa lazima nibarikiwe the same same day. Hapana. Naweza toka nyumbani nikiwa na mahitaji yangu ikiwa haya hali ya juu sana, ninatarajia Mungu atende. Lakini unakuja hapa hakuna kitu hata Mungu anaongea kuhusu wewe. Lakini ikitoka nasema Mungu najua unaelewa hayo yote. Najua utakuja siku moja. Najua kuna siku utajibua jibu kwangu. Najua kuna siku utanitendea mazuri. Najua kuna siku unatenda yale ambayo nilikuwa natarajia. Wakati mmoja this year nikakaa hapa hapa. Kukawa kuna watu waliitwa wakatungatiwa na roho hapa. Na nikawa ndani yangu ya Mungu wangu, si unikumbuke leo uniambie yale mambo yale unajua mimi nahitaji. Na kwa kweli anajua yale mimi nahitaji. Na nikawa namuomba Mungu tu, na nafikiri nafasi yangu imefika hata mimi. Mwenye alitungatwa ikaisha. Lakini jibu yenye roho alipeana hapa. Hapa hapa nikiwa pale. Ati wacha kusema nikuite. Kwanza ridhika na yale ambayo nimekupokeza na ushukuru. Nikasema Mungu wangu nimekubali. Kama umeona niridhike nayo nitakubali na nimewacha. Na kwa kweli sitakuuliza swali. Na hata kama ni Wednesday nitakuwa hapa kwa maombi. Sio unajua ndio Mungu leo, kesho na kesho kutwa. Najua wakati ikifika pia utatenda hata yale ulikuwa unatarajia. Kwa hivyo ni vyema tusiwe kwamba kupea Mungu kusema kwamba lazima ifanyike. Hata kwako nyumbani haiwezi fanyika. Ni fujo tu unatoa tu ya bure lakini haitafanyikiana nyingine. Hata wakati unaongea na bwana yako ati lazima leo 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 ama kesho ama mwezi hii. Inaweza kuwa hana pesa. Naye kwa Mungu kuna wakati yake. Kuna hadithi moja ilipewa na pastor fulani. Huyo pastor alikuwa anatarajia mtoto. Na wakawa na wao wawili wakitaka wabarikiwe na mtoto. Na kwa kweli mama akafunga akawa na mimba. Na ikawa labda Bwana alikuwa ameomba sana baba akiwa pastor. Na wakati mama akiwa mjamzito walienda hatua kwa hatua na bibi yake. To some extent hata clinic walienda pamoja. Na ikafika kiwango sasa mama ikafika wakati wa kujifungua. Na mama akaambia bwana yake, najihisi ni kama wakati wangu umefika. Kwa hivyo alimshika mkono akampeleka mahali kuna maternity. Na hakukaa nje kama vile wanaume wengi wanakaanga nje. Waliingia pamoja na yeye, tumekuja. Yes, kadi zizo hizi. Wakati ya mkono ya kubarikiwa mtoto imefika. Hata mama asema ako na uchungu. Bwana akaambiwa, unaweza kaa nje kwanza wewe bwana, ngoja hapo nje. Akasema ni sawa. Akaenda hapo nje na maombi labda akisifu. Akingojea sasa within one hour mambo itakuwa imefikiana. Lakini after some times bibi alikuja akamwangalia. Kwani wamekuambiaje? Niambie utoke nje. Utoke nje, kufanya nini nje? Bwana akawa ni kama amepona hasira sasa. Amekuwa ile kiwango hapa. Hao hata maombi ya Mungu ametenda. Naye daktari anakuambia kutoka kufanya nini nje na tumekuja hapo ujifungue. Lakini mama wakati aliona bwana yake ameinuka sana, alimwambia hapana, wanasema sijafunguka. Hiyo nini unaniambia? Akaambia mwambia sio mimi peke yangu. Unaona wale wajawazito wanazunguka huku. Nimeambia ni wajue tuzunguke pamoja. Bwana akanyamaza. Kwa hivyo kuna bali na kuwa na kuconceive na kusikia uchungu kuna kufunguka. Hiyo hakuelewa. Nimeambiwa sijafunguka. Kwa hivyo nifanye nini? Sisi tukae hapa, nizunguke lakini wewe kaa hapa.
Bwana akaambiwa basi kama daktari amesema hapo, mambo ya daktari ikaonekana kwa Manu ikapita sasa mambo ya udini sasa. Akaanza kufuata wengine wazunguke tu. Siwe ya kwa kwanza, hata wengine wazunguka, wakazunguka tu. Nasi katika hali ya Mungu kuna wakati yake. Hatutaongea kufunguka, tunasema kuna wakati ya Mungu. Na wakati ya Mungu kama haijafika hakuna jambo itatimika. Yes, tumebarikiwa. Kuna wale wata receive before the end of this year. Kuna wale wata receive even one month, after one month. Si ya kwamba wewe hujabarikiwa, lakini kuna wakati ya Mungu. Na hapo wakati ya Mungu ndio watu wengi wanatoroka. Ndio wengi wanasema tuliahidiwa hatukupata. Si ya kwamba hukupata, wakati ya Mungu haikuwa umefikiana. Huko umefunguka kama ungekuwa mama, huko umefunguka. Na ndio daktari anakuambia bado zunguka. Hauambii na Mungu kazunguke uje, bado zidi kuja kwa nyumba yake. Na uzidi kumshukuru zaidi ya mbeleni. Zidi kumuona akiwa atakutendea. Zidi kuwa na ujasiri isiyo ya kawaida. Kuwa mtu kuja umebarikiwa, hata kama unajua hujabarikiwa. Niko nazo hata kama sina. Na in the process Mungu ataitwa Mungu mbele zako. Hivyo ndio Mungu siku ya leo alitaka siku ya leo. Si yale ambayo tunasikia huku kando na kando. Atikuja nikwambia hata fulani alipitia hapo akawachana hiyo kanisa akaenda njia zingine. Hapana, wewe si fulani, wewe ni mtu wa Mungu. Na mtu wa Mungu ni kufuata yale ya Mungu. Yes, nimengojea kuolewa sijaolewa. Lakini kama Mungu amesema amefungua, amefungua. Yangu ni kusema ya kwamba nakushukuru, najua utaleta Bwana. Haijalishi atatoka wapi. Lakini ataniletea mtu ambaye anajua anatosha na mimi. Kwa hivyo yetu ni kungojea Mungu. Yetu si kilio. Umeomba kwa boma yako pombe ishe miaka mingi. Labda bado ndio inakunywa zaidi. Zidi kupiga magoti nikwambia Mungu uliniambia haidia na itatendeka. Na hakika itakuja itendeka siku moja. Kuna siku mtaimba haleluya. Si majirani wewe ndio utaimba haleluya. Shauri mabadiliko ikija itafuata ya kwanza. Kwa hivyo naomba kila mmoja wetu ufuate njia za Mungu. Ufuate Mungu wako. Maagizo ya Mungu ndio unastahili kuweka ndani yako. Ingine yote inatajwa kando na kando, hata wale watu wanahitaji hiyo ita porojo. Mbele za Mungu haitiki kitu. Na mbele zako wakati utaelewa ni Mungu, ni wewe na Mungu, hakika watapigia kelele hapo ukiwa hapo utapata neno ya kujibu. Na utanyamaza kama mjinga, na ndio unasikia wokovu ni wajinga. Hakika ni vile kuwa mjinga wa Mungu kuliko kuwa mjinga wa ulimwengu. Na mwishowe wataimba haleluya na wewe. Na wakati watasema kumbe ulielewa. Nilielewa na kwenda Mungu wangu. Kumbe ulifahamu Mungu alikuwa ndani yangu. Nilijua Mungu alikuwa ndani yangu. Kuna aibu ya wale watu ambao hutoondokea kwa Mungu wanaenda mambo ya dunia. Kuna wakati kilio itakuja waseme I wish I knew. Kuna wakati ya kuinuliwa wale ambao watu wako wa chini kama siku ya leo vile ilikuja. Kuna wakati Mungu kujitiisha na wale ambao wamefuta miaka na miaka. Na kuna wakati wa kupigwa aibu wale ambao wanajiinua wao wenyewe. Wakisema wao ndio wanaelewa. Wale ambao hupima mipaka yetu. Hutavuka hapa. Ukifika hapa utakuwa umekufa. Ukifika hapa utakuwa hauna nguvu. Leo siku kwa sawa na nguvu. Leo ni nguvu tele kutoka kwa Mungu. Amen. Kwa hivyo wakati tunatoka kwa nyumba ya siku ya leo, siombei mmoja wetu atoke hapa akilia. Siombei mmoja wetu atoke hapa akisema kwamba ni kama vile tunaambiangwa, sahau hiyo kabisa. Ile kitu nataka uweke hapa nyuma ya kichwa. Kuna jamaa mtu mmoja alikuwa anasema ile kitu hutaki isahaulike unaweka metal placard hapa nyuma. Yale ya Mungu amenena leo iweke hapa nyuma. Ukienda kama unakosa kitu unakumbuka si niliahidiwa. Unajua ukikumbuka niliahidiwa, hata kama ulikuwa unakosa nguvu unasema unapata nguvu nyingine mpya unaendelea. Ati wewe ngoja Mungu tu utakuja aibika, unasema si Mungu nimeahidi. Ukiwa kwa hatua yako ilikuwa moja unaongeza nyingine moja. In the process unakuwa mshindi. Ushindi haipatikani kwa njia rahisi. Kama vile tulikuwa tunasoma Samueli vile alimwagiliwa mafuta. Ukiangalia mambo ya Daudi ni tofauti sana. Amekumbana na matukio mengi sana. Amekumbana na maongezi hata iwezi semekana. Mengine hata unasoma unajiuliza haya, huyu bwana alikuwa bado anangojea. Kumbuka neno juzi liniambia mahali alienda Samueli akapata Sauli amelala. Mbele zake kulikuwa mkuki wake alikuwa umewekwa hapo kwa kichwa, karibu na kichwa yake. Na kulikuwa na nyungu nyingine inaitwa guduria. Guduria ni wengi hamtaelewa, inaitwa digido kwa Kikuyu. Huwa inatumiwa kuwekwa maji. Ilikuwa ya kukitaka maji iwe baridi sana, inawekwa maji. Mdomo yake inakuwa ni nyembamba na chini iko na makalio yenye ilikuwa inachimbiwa mahali.
Leo ninyi ni mwalimu. Amen. Nafunza nyinyi hata Kikuyu. Kwa hivyo hiyo gudulia vile imewekwa karibu na yeye, yeye alichukua mkuki na akachukua kitu kingine. Wakati Saul kama askari wale walala, wakati alienda kwa mlima aliitana na Daudi mwenyewe na Sauli alisema hiyo sauti asikia ni mtoto wangu Daudi. Na yeye alimwambia, angalia mkuki wako uko wapi? Niko na mkuki wako na bidhaa zile nyingine zako nimechukua. Hebu tuma mtu mmoja wako akuje achukue hizi vitu, atazipata hapa. Na kwa kweli that time Sauli aliita Daudi, Mungu wako yuko na wewe. Akiwa umechukua hizo vitu zote na umeenda nazo, na hakuna askari amekushika, hakuna mwenye amekuona, tulikuwa tumelala na hukuniua, hakika Mungu yuko na wewe. Leo ushindi wetu, watu wanasema Mungu ako na sisi. Amen. Yetu si kuchukua mkuki, yetu si kupigana, yetu Mungu atatupigania. Amen. Tulieni mbele za Bwana enyi watu wote, kwa sababu ameinuka kutoka makao yake matakatifu. Kwa hivyo tutulie mbele za Bwana. Ameinuka kutoka makao yake matakatifu, na ushindi wetu yu mikononi mwetu. Amen. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo tuache mambo mengi. Ningeomba niseme kama vile Wakikuyu wanasemanga, munere kanwa ithigi. Usiongee mengi yenye si ya maana, uongee tu yale ya maana, naye Mungu atende kama mapenzi yake. Amen. Na tutafika hapo.